Tumejipanga. Tumejipanga kwa maana kwamba malengo ni kushinda mchezo. Na hili ni mikakati ambayo tulikuwa tumejipangia kama klabu. Kwamba timu hii tucheze finali ya FA. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tumejipanga vizuri, kiakili, kimwili wachezaji wako vizuri. Inshallah tu Mwenyezi Mungu atuamshe salama hapo kesho ili tukamalize majukumu ambayo tuahidi wapenzi na washabiki wa Biashara United Mara. Tumesafiri salama, tumeingia hapa jana na vijana wamepumzika, wapo katika afya nzuri kwa kweli, hakuna majeruhi yoyote. Wote ambao mwalimu aliona wanafaa kwa ajili ya mchezo wa leo wote wamekuja. Tuna kikosi cha wachezaji 20 na benchi la ufundi lisiopungua watu 10. Sababu sio kwamba ndio tumeanza kucheza uwanja wa ugenini, tuko kwenye Premier na tunacheza nyumbani, tunacheza away na bado tunacheza away tunapata matokeo. Kwa hiyo hilo haliwezi kutuathiri. Labda niseme kwamba sio kwa mara ya kwanza tukutana na Yanga kwenye hatua hii, sawa, lakini Yanga ndio wale ambao tumekutana nao kwenye Premier na ndio hao ambao tunaenda kukutana nao kwenye FA. Approach ya huu mchezo ni tofauti na approach tuliyokutana nayo labda tuliyokutana nao Yanga kwenye Premier. Kwa hiyo huu mchezo una approach yake na mipango yake. Kwa hiyo hilo sidhani kama linaweza kutusumbua. Hii FA ni mchezo wa knockout. Lazima approach yake iwe tofauti. Ligi approach yake inakuwa tofauti kwa sababu unatafuta matokeo, ukimisi matokeo utafute draw. Kwa hiyo hii ni lazima mtu ashinde. Kwa hiyo approach yake lazima hakikisha kabisa kwamba wewe una win huu mchezo, si vinginevyo.